Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma baad. Leo nilikuwa nimepokea linki ya mjadala ambao ulikuwa unamhusisha bwana mmoja anaitwa Ndacha, miongoni mwa wahubiri wa Kikristo ambao kwa upande wao na kwa imani yao tunaweza kusema wanafanya vizuri katika kutetea imani yao kwa namna ambavyo wao wanaamini, ikimaanisha kwamba anajitahidi kusoma maandiko ya Kiislamu, maandiko ya Kikristo na maandiko mengine, alimradi yupo katika jitihada za kutafuta ule ukweli. Siku moja Mwenyezi Mungu atamjalia kutafuta ukweli. Lakini kuna kipande hiki amezungumza kwamba wasomi wote wa Kiislamu wanatambua kuwa Paulo ni mtume wa Mungu na wanakubali. Yeye ndo anasema kwamba wasomi wote wa Kiislamu wanatambua kwamba Paulo ni mtume wa Mungu na wanakubali. Nataka nimsaidie kitu kidogo. Uzuri hata hapo alipokuwa akijadili pia alikuwa na wataalamu na wamemfundisha vya kutosha sana sana, na nina imani alhamdulillah Bwana Ndacha atakuwa amepata kuelewa. Ila kuna kitu kimoja kimenikumbusha zamani kidogo, wakati tunafanya haya mahubiri tulikuwa tunamzungumza sana Paulo katika uanzilishi wake wa imani na vitu mfano wa hivyo. Paulo ana siri moja katika mafundisho yake, yaani yeye ni mtu pekee katika watu ambao wapo katika maandiko ambaye amethubutu kusema ukweli kuwa yeye sio mkweli. Hii ndio sifa ya Paulo. Na hata akikufundisha kitu hichi kimekaa vibaya, kimakosa, baadaye anakuja anakuambia pale nilikudanganya kidogo. Sasa wewe ni haki yako kuacha alichokwambia au kuendelea. Kwa hivyo Bwana Ndacha na watu waliokuwa mfano wako, hakuna sehemu yoyote ambayo wewe kama mwalimu wa Biblia unaweza kuitumia kushawishi Waislamu au kushawishi wasomi wa Kiislamu wakubali kuwa Paulo ni mtume wa Mungu, kwa sababu Paulo alikuwa muwazi sana kwenye matendo yake na kwenye mambo aliyokuwa akiyafanya. Mfano, ukisoma katika Warumi sura ya 3 mstari wa 7, Paulo anasema, lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu. Hii ni Biblia. Anasema kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu. Live. Anasema kwa sababu ya uongo wangu. Maana yake anakuthibitishia kwamba yeye hasemi kweli, yeye anaongopa. Sasa wewe unawezaje kusema wasomi wa Kiislamu eti wanakubali au wanakiri kwa Bwana Paulo ni mtume? Yaani mtu anayesema mimi ni muongo alafu wasomi wa Kiislamu, sasa watakuwa wasomi tena, watakuwa watu waliochanganyikiwa na maisha. Wewe mwenyewe haupaswi kukubali, kwa sababu ni mtu aliyekiri wazi kwamba mimi ni muongo kwa sababu ya uongo wangu. Na hii ni Biblia ambayo unaisoma. Na huu uongo nataka nikupe maandiko mawili Bwana Ndacha, haya uyafanyie kazi. Huu uongo unadhihiri kwa sababu Paulo na Yesu hawajawahi kuonana hata siku moja katika maisha yao, na Paulo hamjui kabisa Yesu. Mahusiano ya mwanzo kabisa ya Paulo na Yesu ni pale Bwana Paulo aliposema alitokewa na Yesu akiwa anaenda zake kuwaua wanafunzi baada ya kuchukua zile barua kutoka kwa wale kwa wakuu wa nchi wale. Sasa ameenda zake kuwaua wanafunzi, njiani ndo akatengeneza hayo mazingira ya kusema kwamba alikuwa ametokewa na Yesu. Hebu tusome Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 2 mpaka mstari wa 7. Paulo anasema, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14. Kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Huyu ni Paulo anasema anamjua Kristo kwa maana ya simulizi, lakini ile uhakika kwamba huyo Yesu alikuja duniani kama mwili, Paulo hajui. Kama alikuja duniani kama roho, Paulo hajui, kwa sababu hajawahi kumuona. Paulo na Yesu hawajawahi kuonana. Na mpaka Paulo anakuja duniani kuanza kuzungumza masala haya, kuhubiri na kila kitu, tayari ni miaka 14 imepita. Yesu ameenda mbinguni mwaka wa 33. Paulo amekuja kuhubiri mwaka wa 47. Miaka 14 imepita. Paulo mwaka wa 47 ndo anakuja anaanza na kuhubiri, miaka 14 baada ya Yesu kuondoka zake. Paulo anakuja ndo anaanza haya mafundisho ya kutaka kuhubiri na kuwahubiria watu. Lakini anasema mimi huyo Yesu simjui, kama alikuwa katika mwili sijui, kama alikuwa nje ya mwili sijui, lakini Mungu ajua. Ila sasa kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa amejipanga, akatangaza kwamba alitokewa na Yesu. Hebu ngoja nisome maandiko mawili. Nitasoma katika kitendo cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu baadaye nitasoma sura ya 26 mstari wa 12. Nataka muone, kwa sababu yeye ni muongo. Waswahili wanasema ukiwa muongo usiwe msahaulifu. Ukiwa muongo usiwe msahaulifu. Hebu tuanze na Matendo ya Mitume sura ya 9 kwanza, kuanzia mstari wa kwanza. Wanasema Waswahili ukiwa muongo usiwe msahaulifu. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza, andiko linasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa kuwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski. Yani Paulo sasa ameenda kuchukua amri ya kuwakamata wale wanafunzi wa Yesu, kuwatesa, kuwaua na kuwafunga, kuwaleta huko Yerusalemu. Akiwa anakwenda kufanya hayo sasa, anakaribia Dameski, ghafla huyu sasa ndio shuhuda wa tukio, anatuambia ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Nimekwambia uongo ni mbaya sana. Nataka hapa wewe Ndacha na Wakristo wenzako, hebu zingatieni kitu kimoja. Hii ni Biblia na nyinyi mnaamini haya maandiko yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Huyu anasema ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Nani aliyeangazwa na nuru hapa? Aliyeangazwa na nuru hapa ni Paulo ambaye ni Sauli. Ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Anaendelea anasema akaanguka chini. Hii inaonyesha ni yeye kama yeye mwenyewe peke yake akaanguka chini. Akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kuyatenda. Aya hizi zote sita nilizozisoma, maelezo ya hizi aya zinaonyesha kwamba lile tendo la kuanguka, kusikia sauti, kila kitu lilimuhusu Paulo peke yake. Hakuna mwingine yeyote aliyehusika katika tendo lile. Yaani lilimuhusu Paulo peke yake, yeye kama yeye. Haya, sasa tutoke hapo. Tunasoma katika Matendo sura ya 26 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 12. Hapo sasa ndio tutakuja kuona ukweli wa kile ambacho tumekisikia kutoka katika maandiko haya matakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 12, tupate faida. Sasa Paulo mwenyewe hapa amesimamishwa kwenye mahakama, anajieleza sasa. Anajieleza namna ilivyotokea. Msikilize. Uongo ni kitu kibaya sana. Anasema basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski kwenye mamlaka, mwenye mamlaka na wakuu na maagizo ya wakuu wa makuhani, e mfalme, ndipo wakati wa dhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua ikinimulika mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Kashasahau huyu. Kashasahau kwamba kule aliandika kitu gani. Sasa anasema hii nuru ilikuwa inammulika yeye na wale wenzake wote. Wakati kule anasema ilikuwa inammulika yeye tu. Anaendelea anasema tukaanguka nchi sote. Huo mstari wa 14, tukaanguka nchi sote. Yaani wote wakaanguka chini. Alafu anasema nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Alichosikia peke yake ni sauti tu, lakini walianguka wote, nuru iliwamulika wote. Sasa swali nataka hapa Bwana Ndacha yeye uje ufafanue kwenye haya maandiko mawili, lipi la ukweli? Ili linalosema walisikia sauti walianguka wote, nuru iliwaangaza wote, au linalosema Paulo alianguka peke yake, nuru ilimwangaza peke yake? Yeye mwenyewe akashasema ni muongo. Sasa katika hizi mbili ipi ya uongo? Kuna moja itakuwa ya uongo kama ipo ya kweli, au pengine zote ziwe za uongo. Sasa haya ni mambo ambayo yanawafanya Waislamu wasikubaliane na Paulo, kwa sababu hakuna kilichojificha kwenye uongo ambao Paulo anauzungumza. Sasa ukisema si wasomi wa Kiislamu wanakubali Paulo ni mtume, au wasomi wa kutoka wapi? Paulo ni mtu muongo anayekiri uongo wake Na hana nafasi wala hawezi kukubalika katika imani ya Kiislamu. Biblia imeweka wazi. Kihitaji mjadala kuhusu Paulo, basi kwa upana zaidi, hebu tafuta nafasi tumjadili Paulo. Wengine Paulo tunamjua vizuri, ni kama tumesoma naye darasa moja, namna ambavyo tunavyoweza kumchambua na wewe upate kumfahamu huyu Paulo ambaye haujamjua bado. Wabillahi tawfik, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.